Ahlan wa sahlan mtazamaji wa VOT Media, hujambo na karibu kunako pitio la kurasa za magazeti siku ya hii leo Julai 3, 2024. Langu jina ni Mohamed bin Yusuf, nyuma ya kamera yuko MD6 Mtakatifu. Karibu tukupitishe katika kurasa za mbele pamoja na zile za nyuma za magazeti ya Kiswahili ya hapa Tanzania. Na moja kwa moja tuanze na gazeti Majira. Gazeti Majira siku ya hii leo, habari kubwa inaandikwa Rais Samia Nyusi wakubaliana kuzidi kuimarisha ushirikiano ni katika nyanja za biashara, kuanzisha kituo cha forodha, wataja maeneo ya kutafakari upya, lakini pia washuhudia kusainiwa hati za makubaliano. Habari utaikuta vyema kunako ukurasa wa 4 gazeti Majira asubuhi ya hii leo. CAG Kichere atoa rai kwa wananchi kutembelea maonyesho Sabasaba. Habari utaikuta vyema kunako ukurasa wa 17. Lakini unyonyeshaji sahihi huleta upendo baina ya mama na mtoto. Habari utaikuta vyema kunako ukurasa wa 15. Lakini Balozi Yakubu awasilisha hati za utambulisho wa rais wa Komoro. Habari utaikuta vyema kunako ukurasa wa 4 gazeti Majira asubuhi ya hii leo. ATCL yampongeza Rais Samia uwekezaji ATCL. Habari utaikuta vyema kunako gazeti hili ukurasa wa 4. Kampuni kuagiza siagi isiyo na rehemu kutoka Mauritania. Utaikuta habari vyema kunako ukurasa wa 4 gazeti Majira. Nikiachana gazeti Majira ni kamate gazeti wa Machinga. Gazeti wa Machinga siku ya hii leo habari kubwa inaandikwa Dr. Samia Nyusi kufungua milango ya uchumi, Tanzania Msumbiji wasaini makubaliano maeneo 9, ni katika sekta ya biashara, kilimo, afya, nishati na ulinzi. Habari utaikuta vyema kunako ukurasa wa 3 gazeti wa Machinga sauti ya wanyonge. TARURA, TANROADS na Benki ya Dunia waungana kukagua mradi wa barabara Iringa. Habari utaikuta vyema kunako ukurasa wa 3. Rais Samia ajitolea kugharamia matibabu ya Sativa. Habari utaikuta vyema kunako ukurasa wa 3. Tanzania ipo tayari kwa akili mnemba, Dr. Mwasaga amesema hivyo. Habari utaikuta vyema kunako ukurasa wa 2. Waziri Mkuu ahimiza matokeo ya sensa kuwafikia watendaji serikalini. Habari utaikuta vyema kunako ukurasa wa 3 gazeti wa Machinga asubuhi ya hii leo. Nikiachana gazeti wa Machinga ni kamate gazeti Nipashe. Gazeti Nipashe mwanga wa jamii siku ya hii leo habari kubwa inaandikwa upandikizaji mimba sasa rasmi Muhimbili. Upandikizaji mimba sasa rasmi kule Muhimbili. Unaweza bana ukapandikizwa mimba katika hospitali ile ya Muhimbili jijini Dar es Salaam. Hivyo upandikizaji wa mimba kwa sasa ni rasmi. Ni swala la kuliangalia kwa undani zaidi na kulitafakari, kuchukua maamuzi kwenda kupandikizwa ama kupata mtoto kwa njia natural ama ile ya asili. Karibu sana. Lakini Samia Nyusi wakubaliana kuinua biashara iliyoporomoka. Habari utaikuta vyema kunako ukurasa wa 2 gazeti hili hili la Nipashe asubuhi hii leo. Zitto ampigia simu Samia akimjulia hali aliyetekwa. Habari utaikuta vyema kunako gazeti Nipashe. Nikiachana na gazeti Nipashe ni kamata gazeti Uhuru ukweli daima. Gazeti Uhuru ukweli daima siku ya hii leo habari kubwa inaandikwa ushirikiano Tanzania Msumbiji kuendelezwa. Habari utaikuta vyema kunako ukurasa wa 5. Ankongosha kortini tuhuma za ubakaji. Habari utaikuta vyema kunako ukurasa wa 19 gazeti Uhuru ukweli daima. Makamu wa pili wa rais Zanzibar atoa maelekezo ujenzi shule 8. Habari utaikuta vyema kunako ukurasa wa 3. Lakini Chatanda ahamasisha wanawake kugombea uchaguzi serikali mitaa. Habari utaikuta vyema kunako ukurasa wa 6 gazeti Uhuru ukweli daima. Majaliwa ataka matokeo ya sensa ya wafikia watendaji. Habari utaikuta vyema kunako ukurasa wa 2. Wa Tanzania milioni 6 hatarini kupofuka. Habari hiyo pia kunako ukurasa wa 6. Watanzania milioni 6 hatarini kupofuka. Wewe umo ama haumo? Kamata nakala ya gazeti Uhuru ukweli daima kupata kufahamu kiundani zaidi. Rais Samia panga la mawaziri baada ya kusafisha Ikulu, sasa ni zamu yao. Gazeti Raia Mwema utaikuta habari hii kwa undani zaidi. Lakini Msigwa atikisa agawa vigogo makada Chadema CCM wakiibua shangwe, lakini aungana na Kinazito Kaboru Silinde Milia Slaa Mashinji. Utaikuta habari vyema kunako gazeti hili. Waziri Mnyeti Kigogo CCM wanyukana. Habari utaikuta vyema kunako gazeti hili. Kigogo atishia familia kupigwa risasi. Habari utaikuta vyema kunako ukurasa wa 3 gazeti Raia Mwema. Nikiachana gazeti Raia Mwema, nikamate gazeti jingine hapa, gazeti Mwananchi siku ya hii leo, habari kubwa inaandikwa kada Chadema alivyotekwa. Utaikuta habari vyema kunako ukurasa wa 3. Mapya sekta sakata kukamatwa Kabendera. Habari utaikuta pia vyema kunako gazeti hili. Mkakati Tanzania Msumbiji kukuza uchumi. Habari pia utaikuta vyema kunako gazeti Mwananchi. Operation Tokomeza ilinipa maradhi, mawaziri wa JK waling'oka. Ombeni Lembeli huyu amezungumza hivyo. Lakini nikiachana gazeti hilo nikamate gazeti jingine hapa, gazeti Habari Leo siku ya hii leo, gwiji la habari Tanzania, habari kubwa inaandikwa Samia aipaisha korosho Afrika, umoja kuanzishwa, Rais Nyusi ataka utafiti, Tanzania Msumbiji kuanzisha kituo cha forodha. Habari utaikuta vyema kunako ukurasa wa pili. Mikoa 15 kukosa umeme leo pamoja na kesho. Habari utaikuta vyema kunako ukurasa wa 3. Habari hii pia ni kutoka kule TANESCO ambapo baadhi ya mikoa ni Shinyanga pamoja na hapa Mwanza tutakosa umeme kwa takriban siku 2 katika baadhi ya maeneo kutokana na kuboresha kwa miundombinu ya umeme pamoja na reli ya SGR pamoja na matumizi ya treni mpya kutoka Dar es Salaam mpaka pale Dodoma na Morogoro. Treni za umeme mchongoko zinaboreshwa, hivyo umeme tutaukosa kwa siku takribani 2 katika baadhi ya maeneo. Aweso amtumbua meneja DAWASA, lakini TRC yazidi kuimarisha safari SGR. Habari hiyo utaikuta vyema kunako ukurasa wa 17. Kuchangia matibabu na ya kijana aliyetekwa. Habari hiyo utaikuta vyema kunako ukurasa wa 20. Nikiachana gazeti hilo moja kwa moja tuhitimishe kukuangazia habari za michezo na burudani. Na katika habari za michezo na burudani siku ya hii leo, tuanze moja kwa moja na gazeti Mwanasport ambalo lenyewe linajinadi kwa kusema kata kiu ya michezo na burudani. Na gazeti Mwanasport siku ya hii leo habari kubwa linaandikwa Simba mpya mnahesabu, lakini huko yanasa mbadala wa chama RC Congo, DRC Congo yapewa bei rasmi ya Feitoto. Habari utaikuta vyema kunako ukurasa wa pili gazeti hili. Lakini Ibwe aingilia ishu ya chama. Habari utaikuta vyema kunako ukurasa wa pili. Ni vita ya Savio Mchenga Star BDL, lakini ratiba ya EPL ipo katika gazeti hili. Euro kesho kutwa Hispania na Ujerumani saa 1 usiku, Hispania na Ujerumani. Habari utaikuta vyema kunako gazeti hili. Majiha mzigoni, rekodi kibao kuvunjwa. Habari utaikuta pia vyema kunako gazeti hili. Lakini gazeti Habari Leo ukurasa wa nyuma, habari kubwa inaandikwa Koffi Olomide FM Academia wafunika da, lakini striker mpya Simba atuma ujumbe, Clatous Chama kuinufaisha Yanga. Habari utaikuta pia vyema kunako gazeti hili. Mtasigwa aomba kuondoka Azam. Habari pia utaikuta vyema kunako gazeti Habari Leo ukurasa wa nyuma zaidi ama ukurasa wa mwisho kabisa. Asante sana mtazamaji kuungana nasi katika pitio la kurasa za magazeti siku ya hii leo. Langu jina ni Mohamed bin Yusuf, nyuma ya kamera alikuwa MD6 Mtakatifu. Ahlan wa sahlan. Wale watanashati na masista du, brother and sisters, karibu kwa Happy Madini Mwanza. Sisi tunauza vitu mbalimbali kama vile saa original za kike na za kiume. Tuna smartwatch za kisasa na zile kutoka brandi kubwa duniani, bracelets, Pochi na mikoba original, pete, hereni za watoto na za watu wazima, cheni utakazozivaa mahali popote, bangili, mawigi original na viatu vya kike. Duka letu la Happy Madini linapatikana New Mwanza Hoteli karibu na ukumbi wa harusi. Tunatuma popote ndani na nje ya mkoa wa Mwanza. Kwa maelezo zaidi tupigie kupitia simu namba 0687 729389. Happy Madini Mwanza, the home of original products.